Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL Simba Sports Club ambao mpaka sasa ndo vinara wa ligi hiyo wakiwa na alama 47, lakini kubwa zaidi wamecheza michezo 18 mpaka sasa. Hii leo watakuwa na mchezo wa kukamilisha ratiba ya mzunguko wa kwanza, mchezo wa 19 dhidi ya Polisi Tanzania. Haji Sunday Manara ni ofisa habari na msemaji wa klabu ya Simba. Hapa anaeleza namna walivyojipanga na mchezo huo ambao unapigwa saa 1 za usiku hii leo, lakini pia namna ambavyo wamejipanga kuweza kuchukua ubingwa huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama alivyowahi kusema kwamba na pointi 100. Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunaamini tunahitaji kushinda mchezo kuliko wao, kwa sababu sisi tunataka ubingwa. Sisi tunagombea race za ubingwa. Mechi hii ina faida kwetu kwa sababu tunafikisha points 50, na nilisema mwanzo wa msimu kabisa kabisa kwamba licha kwamba tunataka kutetea ubingwa wetu, lakini tumeweka lengo kama club tufikishe points 100 kwa this season. Yaani najua Simba ni club sio tu inayotaka mataji, lakini inayotaka kuvunja na record zake zenyewe. Hakuna klabu ambayo imewahi kufikisha points 100 katika msimu mmoja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nadhani tuna haja na ipo hoja ya Simba kuweka rekodi hiyo, na tukishinda kesho manake tunafikisha nusu ya lengo katika mzunguko wa awali. Kwa hiyo target kwenye mzunguko wa awali itakuwa imefikia.
Naam, hata hivyo Haji Manara amesema licha ya mkakati wao bado wanatambua ugumu wa ligi kuu na amewaonya mashabiki wa Simba kwamba wasiamini kuwa wanaweza kushinda kila mchezo.
Nimesema kwamba tumeweka malengo ya points 100, lakini sio rahisi. Sio rahisi, ligi ngumu sana hii. Unakutana na wanaume wenzio ambao wamejitayarisha kama wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweka lengo usifikie. Lengo ni kitu kingine na kulifikia ni kitu kingine. Uzuri ni kwamba ukishakuwa na malengo unakuwa na ile spirit ya kulitimiza ile lengo lako. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu watuunge mkono. Lakini kuna kitu kimoja lazima wakielewe na kiweke very clear. Simba haiwezi kushinda kila mechi. Sio Simba tu. Hakuna timu duniani itashinda kila mechi. Haipo. Haipo. Na haitakuwepo. Kwa hiyo nataka niliweke very clear hili. Yaani ukiamua kupenda mpira, unashabikia soka, basi tambua unashabikia mchezo ambao kuna siku timu unaoshabikia itafungwa. Timu unaoshabikia itatoa draw. Shida yetu baadhi yetu tunadhani au tunadhani Simba ina haki ya kushinda kila mchezo. Hatuna haki hiyo.
Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumzia mchezo huo wa Simba Sports Club ambao unapigwa kileo dhidi ya Polisi Tanzania, ambako ni mchezo wa kukata na shoka wa timu zote mbili, kwani wanaingia katika mchezo huo wakitambua kabisa ligi imekuwa ni ngumu, hasa katika dakika hizi za mwisho za mzunguko wa kwanza, ambako tutazama pia Polisi Tanzania wako nafasi ya 7 akiwa na alama zao 30, Simba ndio vinara akiwa na alama 47, lakini hawajapata urahisi sana katika mzunguko huu wa kwanza, kwani waliweza kufungwa na Mwadui Football Club bao 1 kunako uwanja wa kule Shinyanga. Baada ya hapo wametoa sare michezo miwili dhidi ya Tanzania Prison, nazungumzia Wajela Jela, lakini pia Young Africans wakiwa wametoa sare mbili. Baada ya hapo wameweza kufungwa mchezo mmoja dhidi ya Mwadui, ambako kama watafanikiwa kushinda mchezo wao wa hii leo, dhidi ya Polisi Tanzania watatimiza alama 50 ama pointi 50 kibindoni na watamaliza mzunguko huu wakiwa salama kabisa. Lakini mzunguko wa pili watahitaji tena kupata alama zingine 50 kuweza kutimiza adhma yao ya kutimiza ama kunyakua ubingwa akiwa na alama 100 kama alivyozungumza ofisa habari Haji Sunday Manara, na mipango mikakati ambayo wameiwekea kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa moja ya michezo mizuri zaidi. Lakini pia kikubwa ambacho wanacho na mwalimu Sven anachoingia nacho kwenye mchezo huu ni pamoja na kuingia bila aina ya wachezaji ambao aliwategemea akiwemo Pascal Serge Wawa, akiwemo Erasto Edward Nyoni, wakiwa ni wachezaji tegemeo. Lakini pia tulishuhudia mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union ambao kulipigwa kunako dimba hilo hilo la Taifa, ambako hii leo tutakuwa tunakuletea matangazo hayo moja kwa moja pia kupitia hapa Dream Online TV kama tulivyofanya kwenye michezo mingine iliyopita. Lakini kubwa zaidi jingine, wachezaji ambao wanakosa mchezo huu ni wachezaji muhimu, lakini mwalimu anaingia na approach gani katika pambano hili?
Nini ambacho anakitazamia kwenye pambano hili? Mwalimu aliingia kwenye pambano dhidi ya Coastal Union akiwa na mabadiliko kidogo ya pambano hilo, ambako Erasto Nyoni alicheza kwa dakika chache katika pambano hilo lilokuwa muhimu kwa pande zote, lakini mwisho wa siku Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, lakini pia zikimpa uwanda mpana. Mwalimu aliingia katika kikosi hicho akiwa golini Beno Kakolanya kama kawaida, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Tairo Santos, Gerson Fraga, Clatous Chama, lakini Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, John Raphael Bocco akicheza na mastraika wawili kwa wakati mmoja, Ibrahim Jim Igomba naye alikuwepo, lakini Aishi Manula alianzia bench, wengi wakidai kwamba Aishi Manula anaanzia kwenye mchezo huu dhidi ya Polisi Tanzania, huenda akapewa nafasi ya kwanza katika kikosi hicho, lakini Mohamed Hussein alianzia bench, Kennedy Juma ambaye alianzia benchi na baadaye kuingia baada ya Erasto Nyoni kuweza kuumia, lakini pia Saidi Hamisi Ndemla naye alikuwa kwenye mazoezi ya mwisho ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Sharaf Eldin Shiboub ambaye naye aliingia baadaye, lakini Hassan Dilunga pamoja na Francis Nyambura Kahata nao pia ni miongoni mwa wachezaji walioanzia bench katika pambano hilo, ambao nao baadaye Dilunga aliweza kupata nafasi ya kuingia, ambaye alitoa ni kama assist baada ya kupiga shuti kali mshinda mlinda mlango na kuweza kulitema, ambako baadaye Fraga kutoka Brazil aliweza kuweka kambani na kuweza kukamilisha dakika 90. Simba anaibuka na ushindi wa goli 2-0 na kuweza kuweka kileleni kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba alifanya mazoezi yao ya mwisho na baadhi ya wachezaji wakionekana pia kuwa kwenye hali nzuri ya kuweza kutumika katika mchezo huu. Kwa hiyo mwalimu ana kazi ya ziada kuweza kuona nani ambaye anafaa kuanza katika mchezo huu kuendana na namna ambavyo amewatrain na mengine mbalimbali. Sven Vandenbroeck amekuwa na wakati mgumu sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na namna ambavyo kumekuwa na mwendelezo wa hayo mengine ambayo amekuwa akichukua nafasi. Ni siku ya Jumanne tarehe 4 hii leo ambako pambano hili linapigwa na Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa ya kufahamu kwamba Polisi Tanzania wamekuwa miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, lakini pia aliweza kumsimamisha Young Africans kwenye mchezo wao waliokutana kwa goli 3-3, lakini pia lilikuwa ni bado mwalimu huyu mpya Luki alikuwa hajatua kuna kikosi hicho, lakini atakuwa na Young Africans watakuwa na mchezo siku ya Jumatano dhidi ya Lipuli ambao nao utapigwa pia saa 1 za usiku kuna dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Viingilio vikiwa vimetajwa pia kama ambavyo Simba waliweza kufanya na wametaja kwamba VIP A ni 15,000, VIP B na cheni 10,000, lakini mzunguko utakuwa shilingi 5,000, kitu ambacho pia Simba wamefanya kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na mwendelezo mzuri. Tunashukuru pia kamati pamoja na TFF wenyewe kwa kubadilisha hata ratiba. Tumeangalia sasa hivi kumekuwa na mabadiliko ya ratiba, michezo inapigwa saa 1, mingine inapigwa saa 8. Tulishuhudia mchezo uliopigwa Dodoma, lakini pia mchezo mwingine ulipigwa Uhuru saa 8, tukashuhudia Simba akicheza saa 10. Yani ratiba zote zinabadilika badilika. Hii ndio inaonekana ligi ambayo inakuwa. Kwa wenzetu kumekuwa na ratiba ya mabadiliko hapa na pale, lakini ikiwa na manufaa makubwa sana kwenye mzunguko huu. Simba wanamaliza mzunguko wao kwanza wakiwa na alama hizo 47 kabla ya mchezo huu dhidi ya Polisi Tanzania, na kama watafanikiwa kushinda maanake watatimiza alama 50, lakini kama watatoa sare maanake watatimiza 48. Hatuombee hivyo, na tunachokifanya ni kwamba matokeo matatu ya mpira ndio tunayo apply hapo, na kama watafungwa wataendelea kusalia na alama zao 47 kibindoni, kitu ambacho pia huenda kikaweka kwenye wakati mgumu kuelekea kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo kufa kupona, naamini watapambana iwe liwalo, lakini Polisi Tanzania naamini pia wamejipanga kuweza kuona kwa namna gani. Tumezunguka pia na kuweza kuzungumza na viongozi wote kwa pande zote, kwa maana kwamba upande wa Simba na upande wa Polisi Tanzania, kama ambavyo umemsikia Haji Sunday Manara, na Polisi Tanzania pia wana nafasi ya kuweza kuwasikiliza na kujua namna gani walivyojipanga kuelekea katika pambano hilo muhimu kabisa ambalo litawakutanisha dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba muda mchache ujao, ikiwa ni saa 1 za usiku. Utashuhudia na itakujia moja kwa moja, lakini pia baada ya hapo utakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na mchezo huo, kipi ambacho kimeweza kujiri katika pambano hilo, matokeo na mengine mbalimbali ambayo yatajiri. Unadhani Simba na nafasi ya kuweza kushinda katika pambano hili na nafasi yake ni ipi hasa, ambako tumetazama Polisi Tanzania sio baya sana kwa nafasi ya 7 wakiwa na alama zao nzuri tu 30, kitu ambacho pia wanaingia kwenye pambano hili naamini wakiwa wanafahamu fika kwamba Simba wamekuwa ni timu inayosumbua sana baadhi ya timu, licha yao pia kuwa na ukuta ambao umekuwa na tatizo, lakini kwenye mchezo wa Coastal Union walionekana kutokuguswa kabisa katika eneo lao baada ya kuweza kuwachezesha ama kumchezesha Brazil Santos Tairo, lakini pia akichezeshwa Shamte Kennedy Juma, lakini pia akichezeshwa Gadiel Michael Mbaga Kamagi, lakini pia eneo la katikati akicheza Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude, ikiwa ni moja kati ya combination pia ilionekana kuwa nzuri kutokana na ukabaji wa Fraga ambaye muda wote alikuwa na uwanja mzima kuhakikisha kwamba hakatizi mtu mwingine yote. Kama mwalimu ataingia na mbinu hizo alizoingia nazo kwenye kikosi dhidi ya Coastal Union, itakuwa ni mchezo wa aina gani? Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, na baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tumejikita zaidi kupea taarifa za hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni kuikuza ligi yetu, lakini pia kuendeleza soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni Polisi Tanzania wakielezea namna walivyojipanga kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo saa 1 za usiku.
Naam, kikosi cha timu ya Polisi Tanzania kesho kitashuka katika uwanja wa Taifa kikiwa ni wageni wa timu ya Simba Sports Club, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni hitimisho kwa raundi hii ya kwanza. Na hapa leo asubuhi timu yetu ya Polisi Tanzania imefanya mazoezi na mkurugenzi wa ufundi anaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo huo. Mwalimu, tuambie mmejiandaje katika mchezo wa kesho?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, wachezaji wote wazima na kila kitu kiko sawa. Tumemaliza mazoezi ya mwisho katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kwa hiyo tunasubiri Simba tu tufanye kitu ambacho tumekiandaa.
Watu wengi wamekuwa wakihofia kucheza na hizi timu kongwe, mnasema kongwe, lakini je, kwa upande wetu Polisi Tanzania ikiwa kama ni timu ya taasisi, ni timu ya jeshi la polisi ambayo huwa hatuogopi au hatuhofii kitu chochote. Je, kesho tunawaambia nini mashabiki wetu katika kuelekea huo mchezo?
Na nafikiri mashabiki wetu tunawaambia waje tu kwa kutupa support kwa sababu timu iko vizuri na hatuogopi Simba. Simba ni klabu kikubwa, lakini hatuogopi, tunawaheshimu. Kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa, waje kuiona timu yao ikimaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hii.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Polisi Tanzania Ali Mtule akizungumza nami. Yote kwa yote ni kwamba kesho tunachohitaji sisi ni alama tatu muhimu ili tuendelee kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani wajitokeze kwa wingi, na ambao wako mbali basi wasogee karibu na runinga zao itakapofika saa 1 usiku ili waweze kushuhudia burudani kabambe hii ambao timu yetu ya Polisi Tanzania imesafiri kutoka kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni Frank Geoffrey huyo afisa habari wa timu ya Polisi Tanzania akizungumza na mkurugenzi wao wa ufundi kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya mnyama.
Ni wakati mwafaka sasa wa kuanza kuzihesabu zile pointi zingine zinazokuja. Amesema wanataka
Wanataka kuweka rekodi Simba kuwa na pointi 100.
Pointi 100.
100, 100.
Sijui kama linawezekana hilo ama namna gani.
George Mbagilo unasemaje?
Wanamaliza mechi yao ya mwisho kukamilisha mzunguko wa kwanza. Inakuwa ni mechi ya 19.
Kesho.
Kesho,
Yes, ni kesho.
Kesho. Kwa hiyo wanataka kumaliza kwanza mzunguko wa kwanza wakiwa na pointi 50.
Ndio. Watakuwa wanafunga kwa sababu hadi hivi sasa wana pointi 47. Funga 50.
Pointi 100 linawezekana George Ambangile?
Huu si mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ukiingia kwenye nyasi lolote linawezekana. Wanaweza wakafika na pia wasifike. Inawezekana. Na aje anachokiongea ni kwamba ye mwenyewe anajua. Baada ya hapo ukikata simu ukiongea naye pembeni anaweza akakwambia nimeongea target yetu hiyo 100, lakini inaweza isifike 100.